Cha urais. Lakini tatu, tulifanya mazingatio ya kwamba tunataka mtu ambaye tukimteua kwanza anaijua Tanzania, anazijua shida za Watanzania, zinamuuma moyoni, na yuko tayari kwenda kusimama kuhakikisha shida hizo zinaondoka kwa kutumia rasilimali za Tanzania. Hiyo zingatio la kwanza. Lakini zingatio la pili, tulitaka mtu mwenye uwezo, aminika, asiye na mawaa kwa jamii, anayeweza kufikia na makundi yote, makundi ya vijana, makundi ya wanawake, makundi ya wazee, watu wenye ulemavu na jamii yote kwa ujumla inaweza kumfikia, anaielewa, anaweza kuzungumza nao na anaweza kusimama mbele yao akawapigania. Lakini awe ni mtu anayeelewa sera za CHAUMMA, anaelewa ilani, anaweza si kwenda kuiuza kwa Watanzania, lakini akichaguliwa anaweza kuisimamia na akahakikisha imetekelezwa. Baada ya kupitia mambo hayo yote, kamati kuu na baadaye halmashauri kuu ilikubaliana bila shaka yoyote kwamba kwenye CHAUMMA, kati ya wanachauma waliopo, anayeweza kupeperusha hiyo bendera na tukaenda kusimama kwenye uchaguzi na wagombea wengine wote tutakaoletewa na vyama vingine na tukawashinda, ni huyu afuataye. Ni huyu afuataye. Na nikitaja jina nitaomba wasifu wake utasomwa, na baadaye kama ambavyo katiba inasema yeye atakuja kutuambia pendekezo lake la mgombea mwenza, na akipendekeza pia wasifu wa mgombea mwenza utasomwa. Ndugu zangu wanachauma na Watanzania mnaotusikiliza, sisi CHAUMMA uchaguzi huu tumepanga kwamba lazima twende tukaipumzishe CCM, kwa sababu CCM inafanana na mchezaji ambaye yuko uwanjani ana dakika 64 toka aingie, hajapokea pasi anazopelekewa, hajapeleka pasi kwa wenzake, hajazuia goli, hajalenga goli, anakimbia tu uwanjani. Huyu mchezaji ni wa kupelekwa benchi akapumzike, aangalie mchezo unavyochezwa na CHAUMMA iingie ajifunze mchezo unavyofanywa. Kiungo huyu ambao tunataka kumtangaza hapa, ambaye atatupeleka CHAUMMA katika mchezo huo na hadi tutoboe, ni ndugu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Salum Mwalimu Jumaa ndiye ambaye tumempendekeza, ndiye ambaye tunampendekeza kwenu wajumbe wa mkutano mkuu kwamba tumpitishe awe mbeba bendera ya CHAUMMA. Waheshimiwa wajumbe, kama tunakubaliana tusimame angalau kuweza kupokea hilo pendekezo. Asante sana. Sisi wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tunapendekeza kwenu na kwa Watanzania kwamba mpokee Salum Mwalimu Jumaa kuwa mgombea wa urais kwa Chama cha Ukombozi wa Umma. Salum Mwalimu anaaminika, ana uwezo, anaweza kutupigania. Asanteni sana, tukae. Wakati tunakaa, namuomba Mheshimiwa Edward Kinabo asogee hapa aweze Kuwasomea wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wasifu wa Salum Mwalimu Jumaa.